Oh, shwari vipi?
Safi.
Unyama eh?
Mnyama.
Unaenda wapi wewe?
Nataka niingie hapo.
Kila siku unapiga nyumbani unatokaga huku sikiwe baba wewe.
Ah, angalia wewe mwanangu.
Una gubu.
Angalia wewe hizo nywele zako. Yaani unyoe.
Hey, unitui baba, unitue. Nywele kila siku nywele, unaongelea nywele vipi? Eh? Watoto wa bichi wanazipenda hizi kunishikashika. Hey, Mashauri umependeza hapo unani.
Twende pale saluni. Tutumie akili, yaani tunatumia akili. Tunaenda pale anakunyoa, akimaliza mimi ndo nakuja. Yaani nafika tuna nakuchukua.
Ah, usiniambie unakuja kunipa ugonjwa wewe.
Ah, yaani sio utaenda.
Nakujua wewe. Afu unakuwaga na akili. Eh, yani aninyoe afu unakuja kunitoa kiakili.
Yaani nakutoa pale.
Mshenzi unakuwaga na akili wewe.
Huyu kabisa huyu yani huyu anaumwa. Ah, yaani
Akaninyoa yule mshenzi akaninyoa afu hatumpi hela. Unakuja kijanja sasa.
sogea
Unasema mimi mlimpeleka kwa mganga, kwa umepewa masharti kuninyoa mpaka ipite miaka 2. Kwa hiyo yani umwambia kabisa, yani unakuja pale unajifanya kama ni kweli yani.
kama kweli, yani kama yani
Alafu hii ni mbinu nzuri, twende. Ola wako niferishe, ni nje nikamatwa niishie saluni. Wewe, mimi siwezi kuishi wewe.
ah wewe
Tulia basi. Eh, vipi? Odi.
Karibu.
Asante. Huduma ya kunyoa ipo?
Ah, huduma kunyoa ipo. Ah, kama kawa.
Ah, bwana eh.
Hapo hapo professional.
Kuna sherehe kule.
Professional kunyoa saluni kwa Deo.
Mandazi. Eh. Kwa Deo.
Professional kunyoa saluni kwa Deo.
Ah, kwa Deo eh. Wewe ni Deo eh?
Eh, mimi ni Deo.
Unasali?
Mimi niko vizuri.
Eh. Ah.
Namwamini Mungu, mambo mengine baadaye.
Eh.
Au unasemaje?
Muamini sana Mungu. Na mimi nataka nisomee uchungaji. Ah, kijana umeoa?
Mimi niko vizuri na mke na familia.
Eh. Ah, mbona uliwahi sana? Ungekuwa hujaoa tungeenda watu kugawa chakula.
Sikuwahi.
Mambo eh.
Ni hatari.
Ila mliooa bwana mna bahati nzuri. Unakuta hata chakula nyumbani kimelala.
Kila kitu kiko vizuri.
Hodi. Karibu. Eh.
Karibu.
Vipi jirani, umenifuata hadi huku?
Kijana vipi? Uko vizuri?
jirani vipi?
Ah.
Mbona umekaa hapo? Kuna shida?
Ah, yani hakuna shida. Tunataka tuende kwenye harusi.
Mbona sasa umemnyoa huyu?
Mbona anasheviwa apendeze?
Asinyolewe huyu.
Kina nani? Kina nani?
Ah.
Mganga tulimpeleka kwa mganga huyu akakataa asinyolewe.
Unasikia? Oh, jirani.
Mganga yupi?
Ah, nifungue.
Mganga yupi ambaye anakataa watu wasinyolewe?
Nifungue. Nifungue, nifungue.
Mfungue kwanza yani.
Ai.
Ah,
Ah.
Walikataa
mganga yupi?
Nifungue, nifungue bana.
walimpeleka huyu kwa mganga.
Eh.
Mganga akasema baada ya miaka 2.
Alikuwa anaumwa nini?
Yaani kifafa hapa yani tadondoka chini sasa hivi.
Umemaliza kuninyoa lakini?
Miaka 2 ndo anyolewe.
Shamaliza.
Umemaliza?
Eh.
Ah, nifungue basi, nifungue. Ah, unasikia?
Nenda ukanywe dawa.
Nasikia ulimpeleka ashachelewa.
Ah, jamani mimi, jamani mimi nitakufa. Unasikia? Jirani, asante.
Asante.
Shukrani.
Shukrani.
Mungu akupe maisha marefu.
Atanipa.
Ah, umeniokoa. Mimi nitakufa mimi. Nikiendelea kukaa umri sali moja nakufa mimi jamani mimi. Yaani nilienda kwa mganga nikaambiwa nisinyoe nywele, mimi na kifafa na matatizo yangu.
Yaani wewe umemwaisha.
Ah, jamani mimi nakufa. Unasikia? Asante sana kijana.
Kwa hiyo hela ya kunyoa.
Eh. Hela ya nini? Yaani mimi naenda kufa afu tena uniombe hela.
Atakufa huyu sasa, yani alikuwa anachelewesha na mchelewesha tu.
Eh, unasikia? Yaani mimi nikichelewa kwenda kunywa dawa nakufa leo leo.
Eh. Ah, sasa hapo kwenye kunyoa na kosa la kufa lako. Ah, ndio hatujui.
Hujui nini? We baba.
Sasa tunachokitaka ni hela.
Haya, utakuja kwenye msiba wangu uje.
Kwenye msiba huo tutakuja.
Eh, unataka hela hiyo alafu kwenye msiba uje, utoi lambi lambi.
Eh, na tunakula mara mbili. Kwa hiyo tunakuja kula ubao kwenye msiba tunatoa
Na unachelewa, anachelewa, atakufa hapa anachelewa.
Oh, unasikia?
Ah.
Yaani isha tanda mimi niponde sana.